Jitambueni kwa sasa na waombeni tuungane kwa pamoja tukadai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Wakina baba ni wase sana, mnazidi kuwafungia wakina mama ndani ya majumba yenu wasijua nini kinachoendelea ndani ya nchi yao. Hebu wapeni ridhaa wakina mama, tuungane kwa pamoja kudai katiba mpya. Katiba mpya ni kila kitu. Wakina mama tuna wakati mgumu tunapoenda hospitalini kujifungua, madawa hakuna, tunahujumiwa. Kweli au si kweli? Hebu tuendeni kujitambua sasa, maana kodi zetu hazina kazi ndani ya nchi ya Tanzania. Tunajilipia na tena bado tunaenda hospitalini tunadaiwa kodi. Kodi zetu zinatoka tunaponunua, tunapojifungua, tunapoenda kununua mahitaji ya watoto, kodi zetu zinafanya kazi. Lakini leo hii tukienda hospitalini ukiwa mjamzito unaambiwa utoe fedha. Kweli ni haki? Jamani, hebu tuendeni tuendelee kudai katiba mpya kwa pamoja. Wakina mama na waombeni sana sana sana, tuungane kwa pamoja. Kwa majina naitwa Edith Ambakisye Manginde, ndiye mwenyekiti BAWACHA jimbo la Tunduma. Lakini niwaombe akina mama msichoke, tuungane kwa pamoja. Natamani siku moja tukaungane tunyang'anye nchi ya Tanzania, tukawe viongozi. Mimi mwaka 2014 niligombea kuwa mwenyekiti wa mtaa. Nadhani wakina mama tunaweza. Mwaka 2024 jitokezeni wakina mama kwenda kugombea nafasi mbalimbali, na pia bado tutaenda kwenye nafasi za chama. Jitokezeni mwa viongozi wa chama, mtambue nini kinachoendelea ili mdai haki yenu kwa haki. Mungu awabariki. Kwa majina nimeshawatambulisha, asanteni sana.